Mungu anataka umwamini kwenye hali yoyote, iwe mvua we mwamini tu, iwe baridi we mwamini tu, iwe joto na jua we mwamini tu, iwe unapita kwenye giza we mwamini tu, iwe unapita kwenye bonde la uvuli wa mauti we mwamini tu. Kwa nini Mungu anakutengenezea imani kubwa? Anataka ndani ya moyo wako uwe na amani kabisa. Kwa nini? Kwa sababu unajua Mungu wangu atafanya njia, Mungu wangu amefanya njia, Mungu wangu anatengeneza njia, Mungu wangu alishaweka njia. Wakati ule Elia anasema, Bwana, nimebaki peke yangu, wote wamekufa, wote wameniacha. Bwana akaambia, hujui tu, nimejisazia mamia na mamia ya manabii wako kwenye mapango, hakuna anayejua. Kuna watu wanaweza wakakuacha ukafikiri maisha ndio yanaishia hapo. Mungu kuna watu wako amewaweka, hauwajui, wala sio wa ukoo wako, wala sio wa kabila lako, wala sio unaowajua. Ndivyo kuna watu Mungu aliokuwekea, utakutana nao, hujawahi kuwafikiria, sio wa kabila lako, sio wa taifa lako, wanaweza wakawa wowote, wanatoka popote. Lakini nachotaka kusema, hata sisi kanisa zima tukikuacha, Mungu hajawahi kukuacha. Na kama Mungu yuko pamoja na wewe, ana watu wa kutembea pamoja na wewe.